Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Kiona picha nzuri nimeposti ujue ni ex wangu. Pam, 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 pam. Sijui wewe. Oh. Ngadu.
Mzee.
Mzee baba, kwenye ukurasa wako wa Instagram naona umetrendi, yani ume break internet, wataalamu wanasema. Umetupia mposti wako mibusu mibusu na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Tunda, nkasema. Wataalamu wakaniambia hii ni dalili ya mvua hii, mawingu. Mzee baba, labda unataka wakumbushie kidogo, at any time penzi linarudi. Nikaona kwa nini nisikutafute mzee wangu? Tumerudi, tumezunguka, tumerejea.
Hamna, ile mimi rafiki yangu kama nyie mnagombanaga na ma ex wenu na muongei, mimi kwangu iko tofauti kidogo. Mimi bado yule ni mshikaji tu. Tunapiga story kuna mambo ya kimaisha kawaida.
Okay. Kwa hiyo kama upolo hivi unaupasha at any time uko kwenye friji, yani ukiamua wewe tu yani. Lakini kilichoshtua umma ni ile comment ya Tunda aliyosema kwamba ikiwezekana unywe rasta ili mambo yaweze kurejea. Nikasema mzee baba unaenda kama Samsoni na yeye anaenda kama Delila, at any time anything can happen. Nikaona oho.
Haya bana, mambo ya Samsoni na Delila hayo. Au sio?
Naam. Je, tutarajie kukuona na mpala anytime from now au mkiduku hivi au mpushback upande wa na upande wa kama mkiduku fulani kwa mbali kama kwenye video ile mlioonekana wote?
Hapana bana, ngoja kwanza bana, Mungu anisimamie kwenye hili. Shetani ashindwe.
Kwa hiyo unakaidi agizo la kupruni mirasta hiyo, yani cha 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 mkasi. Vipi, uko tayari au?
Hizi nywele bado nazihitaji sana ndugu yangu.
Okay, ila twende vile turudi nyuma kwa mposti ule na mikomenti ile, nyinyi wawili mnarudisha penzi sasa hivi, mnarudisha penzi. Ni lazima kuna kitu kinaendelea, sio bure, kuna kitu kinaendelea.
Hapana, hapana. Sisi ni washikaji tu, tunakutana nao jamaa kwa mara, tunaongea kama hivyo. Yaani sio ni kwa sababu tu nimeishia kuongea kwenye TikTok kwa nikaweka kwenye Instagram ndio maana na Instagram. Sisi ni watu tunaongea kama msahau, kama ujisahau watu kwenye birthday yangu alimwalika, sema tu alipata emergency alisafiri, lakini hakuna hard feeling.
Uone kama unatembea na mua unasema mkongoji, at any time unaweza ukaumenya ukautafuna. Unavyosema hivyo unamaanisha nini? You never know. Wanasema nani hawaachanagi, anything can happen.
Sasa hiyo sio mipango yetu, labda ile mipango ya yenu nyinyi na Mungu. Nawajua sana mashabiki. Pia hapa ni washikaji tu.
Hebu ngoja sasa nikungate msikio nikwambie kitu. Unajua wakati uko na Tunda ndio mliko kama wazungu, yani mnaendana, yani ilikuwa nasema perfect combo, yani kama mkombolera unabutua pu, yani combination kabisa ile yenyewe. Kinyamwezi kabisa ile yenyewe. Na ndio maana kwako ulikuwa ukitulia tulia, ulikuwa mnawezana kwa sababu mnaenda Kinyamwezi, na wengine wanamshindwa. Maana yule anataka mibusubusu kidogo, anataka miagiagi kidogo, mibusubusu kwa mbali, mchanganyiko, yani mapenzi mvurugiko.
Mwezi mtukufu bwana, hujafunga nini?
Kumbe mwezi huu mtukufu kweli. Nyinyi sasa hujui kuna watu washapitaga ma ex na nini waongei wananuniana, lakini nyinyi kama kijatokea kitu yani watu mnawavuruga kweli mjue. Au mmerudisha penzi kisirisiri, watu hatujui kisirisiri mmerudisha penzi lenu.
Tunapendana, yani ile upendo upo kibinadamu, sio kwamba yani upendo unaotaka kumaanisha, lakini upendo uje kupotea zote upo. Yeah, mzee.
Okay, sawa bwana Samsoni. Hebu ngoja nimcheki Delila naye tusikie kwa upande wake. Labda kuna siri nyinyi mnatuficha nyinyi. Samsoni alikuwa mtu mwenye nguvu. Ndio. Delila alikuwa na ushawishi mkali. Tunda we. Kwenye line hapa tena nimemsogeza Tunda, mbona isiwe tabu? Kwa nini tujijibu huku na huku? Nimeambatanisha pa Tunda mambo.
Sasa wewe utakuwa niambie nini?
Poa.
Huku mtandaoni watu tunahangaika, yani tunahangaika, sio mimi tunahangaika, mji mzima unahangaika, hata wale maex nao wanateseka sasa hivi. Wanajiuliza hii umerudisha penzi, ulirudisha mikoba kwa MD ama hii imekuwaje? Watu wanateseka. Hem, tufafanulie imekuwaje? Mposti mchana kweupe umetushtua,
Lakini ile video tunaona ni ya zamani mzee. Ile video ni ya zamani sana.
lakini pale chini umekuja na mcomment hivi wa moto kwamba kama mzee baba atapruni rasta papa Anything can happen, mnaweza mkarudiana.
Mimi ni mshikaji wangu, tunataniana kitu chochote. Kwa hiyo video either amekutana nayo kwenye baadhi ya picha alizokuwa nazo, kwa sababu hatuna matatizo, sisi ni washikaji wazuri sana. Kwa sababu kama ni ajabu yeye kuiposti hiyo video. Vyote vinavyoendelea kikubwa sio video mpya, lakini sisi ni washikaji, mimi na nishasemaga mara. Sidhani kama kuna tatizo yeye kuposti video kama ile na mimi nikacomment. Yaani we are good, tunaongea ni marafiki wazuri. Hamna cha ajabu, lakini sio mambo mapya, vitu vya zamani.
Sio kama mnataka kulirudisha penzi hivi ndo mnatupa indication kwamba haya tunakuja, tunakuja, tuliingia likizo, tunarudi, tunarudi wenye mji.
Hapana, hapana jamani. Yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu kabisa very strong. Ni ngumu.
Pia upande wa pili huko, upande wa kambo unaona Lola anatarajia kupata mdogo wake. Sijui taarifa hiyo unayo? Naona mambo yanaiva iva huko.
Haya ni msanii darling, haya ni kweli.
Wei, hey, nimeharibu. Nasemaje nimeharibu? Hey, ai, nimeharibu. Nimechanganya mafuta na maji. Nimechanganya mafuta na maji. I'm sorry. I'm so sorry.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.